Sababu kubwa kwa mie gisi naona mechi yote mbili. Okay, sababu kubwa mechi ya kwanza tulikosea kwanza kipindi ya pili. Okay, mechi ya kwanza wachezaji walikuwa na ile discipline ya kuheshimia nani plan yenye kocha aliwapatia kipindi ya kwanza. Na kipindi ya pili njo kulitokea nani kubwa sana, kulitokea makosa kubwa na experience ya ma competition kama hii ya Champions League ni kitu kenye hauwezi kuterezeka. Ukaterezeka unaweza kuwa na shida na wanapaswa kuadhibu. Na nadhani kipindi ya pili kulikuwa makosa nyingi ilitokea kwa wachezaji na makosa nyingi tena ilifanyika namna kuamua option tactic katika mechi. Wakati mechi inachezeka kulikuwa mavitu mingi yenye ilipashwa kufanyika, unasikia, na haikufanyika. Na kuna kitu ingine ilitokea kwa wachezaji wenyewe, na wachezaji wenyewe wao kwa uwanjani, naye anapaswa kuleta solution na ile mavitu yenye wachezaji wanafanya wakati mnaona kama hawaendelee na plan mnawapatia. Na ile nadhani kama naweza nikalaumu namna gani mechi iliendeshwa na namna gani wa coach walipashwa kuwa na reaction moja ya kuleta solution mara moja, na ile ndio ilitukosea.
Okay, lakini ukiangalia kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuna nafasi
Bon, kuna nafasi ila kwa siku kupata ile nafasi kuna vitu mingi sana inapaswa kubadilika.
kama vipi?
Bon, namna ya kupanga nani, mkifaransa tunasema namna gani ya kuwa na ile maprincipe ya
Yaani mikakati ya kiushindani.
mikakati ya kishindani. Katika mikakati ya kishindani kuna mavitu na ile mavitu mingi ni unajua level ya mechi, na ndio maana ukiangalia mara nyingi tunadhani tunadanganyika gisi tunacheza ligi, unasikia, na wachezaji tunao namna wanacheza ligi na namna wanapaswa kucheza mechi ya level ya wachezaji wenzao wenyewe na level kubwa, unasikia, na ile nadhani ni kitu kikubwa sana.
Yaani hapa mechi za ligi ni nyingi nyepesi, alafu ukija kucheza mechi sasa za klabu bingwa unakutana na mtihani ambao hujawahi kukutana nao.
Nyepesi. Na unakutana wachezaji wenyewe kuna uwezo, wengine ukubwa kukushindia na wengine wenyewe na ukubwa sawa wewe. Unasikia?
Ebu fanya comparison Young Africans ambao ulikuwa nayo wewe wakati ukiwa mwalimu na Yanga hii.
Yeah. Ndio.
Jibu rahisi. Young ipi ilikuwa ina wachezaji wazuri zaidi
Yanga ya sasa ni nzuri zaidi.
ya sasa?
Mara 10 nzuri. Ni nzuri zaidi, wazuri sana.
Ina wachezaji wazuri zaidi. Unasema kuhusiana na wachezaji wazuri.
Ndio.
Level unasema tunakwenda katika Champions League ni kubwa kama ambavyo ni kubwa sana.
Ndio. Ni kubwa sana. Yeah.
Fikra zako unaona kama level ambayo ilikuwepo kwa mfano katika mechi dhidi ya Al Hilal, mwanzo ulizungumzia ni mfupa mkubwa. Unaona kama Young Africans ingeweza kufanya kitu ama isingeweza kufanya kitu kwa aina za tulikuwa nao?
Bo, kwa mie gisi naona kuondolewa kwangu mie naona kama ni hakuna kitu cha kusema kama aya tunasikitika tungefanya vizuri zaidi. No. No, tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Mechi yote mbili tunacheza tunafanya makosa kubwa na kunakosa vitu mingi ya kupandisha ile nani level ya mchezo.
Level ya mchezo. Kitimu.
Timu unagisi unasema wachezaji wa Yanga, okay? Nikupatie mfano mmoja tu. Sijui kama uliangalia mechi ya Azam ya marudiano.
Na Yanga. Azam na yes, na Al Akhdar.
Hii ya marudiano.
Na Al Libya, yes.
Okay. Na uliangalia mechi ya Yanga na El Hilal ya marudiano.
Na Al Hilal ya marudiano, ndio.
Ukaita mtoto wa miaka 10, okay? Niambie, uangalie mechi mtoto. Niambie timu gani inatafuta ushindi. Mtoto wa miaka 10 atakwambia hawa wanavala mweupe hawa.
Azam kwa sababu.
Hey, wanakimbia, wana nini? Unaona?
Hao vi Azam.
Yeah. Picha ya Azam, namna wachezaji Sikia.
Ile intensity.
No, maybe intensity.
Intensity.
Yeah.
Maybe.
Intensity ya mechi.
Yeah, maybe.
Unasikia? Mechi yote mbili tunacheza bila intensity.
Yeah. Yanga ina maana.
Yeah.
Maybe Azam walicheza vizuri katika uwanja wa nyumbani, facilities na
TikTok.